Taarifa ambayo ilitoka kwenye mitandao jana ilikuwa inahusu msiba ambao umetokea Arusha unaomhusu Kuzula Madoda, ambaye ilielezwa kwamba kuna familia mbili ambazo zimeweka msiba kwenye maeneo tofauti tofauti, kwa maana ya kwamba kulikuwa kuna mke mdogo pamoja na mke mkubwa. Sasa kukawa kuna taarifa ambazo zilikuwa zimetoka kwenye mitandao. Sasa leo tumempata dada yake na marehemu ambaye amekubali kukaa na sisi na kuzungumza na kusema kwamba msiba unafanyika kwenye familia moja na unafanyikia Njiro, na kusema kwamba Madoda ambaye awali alikuwa anafanya kazi kwenye mamlaka ya mapato Tanzania TRA, mwili wake utazikwa Arusha. Sasa tumsikilize upande wa familia akieleza taratibu za mazishi na utata ambao ulitokea na kuandikwa kwenye mitandao ya kijamii.
Naitwa Veronica Kisa Fubile. Hakuna mtu yote mwenye nia, hata mke wake na marehemu ambaye anaitwa Aziza Ikolo Msuya, hana mpango wa kwenda mahakamani, sijui kudai nini, sijui nini nini. Hakuna. Huwezi kupambania kitu chako, narudia tena, kitu chako mtu ukipambania.
Labda sasa hivi mko hapa mochwari, sasa nini kinaendelea?
Nimekuja kuchukua mwili ambao unaenda kulala nyumbani kwake Njiro.
Mnaupeleka wapi?
Na kuzikwa anazikwa wapi?
Anazikwa shambani kwake Nduruma.
Pengine aliandika wosia kwamba azikwe huko asipelekwe Iringa, au kama familia ndo mmeamua mzike kule.
Hakuandika wosia wala hakuwa ametegemea kwamba angekufa. Lakini Madoda nilivyosema, alizaliwa Arusha, amekulia Arusha, amesoma Arusha School hapo, amesoma sekondari Ilboru hapo. Kwa hapa ni nyumbani kwake. Hakuna sababu ya kumhamisha kutoka hapa kwenda kumzika Iringa. Sidhani kama kuna mtu anaogopa kumwambia mtu yoyote kitu chochote. Msiba ni kitu cha public ambacho kila mtu anakijua. Sisi tunaendelea na yetu. Sisi tunaendelea na msiba. Mimi wito wangu kwa watu wote, Madoda ni mtu wa watu. Huku tunapoenda kwenye majeneza, kwenye picha, kwenye maua, unakutana na mtu anakuambia huyu mtu ninamfahamu. Kwa hiyo usilipie hiki. Umeona? Tuachwe tumzike ndugu yetu kwa heshima ambayo anastahili. Tuachwe tumzike, tumpumzishe kwa heshima ambayo anastahili, kama mume, kama baba, kama kaka, kama mtoto. Hicho tu ndo tunachoomba. Na yeyote ambaye anataka kushiriki hatuwezi kumzuia. Hatuwezi kumzuia mtu yeyote anayetaka kushiriki, ila tunaomba nidhamu. Tuna watoto wanaoumia sana, tuna mke wa marehemu wanaoumia sana, tuna ndugu tunaumia sana. Tunaomba, hatutaki drama kwenye hili, hatutaki drama kabisa. Ndio maana jana kuna baadhi ya kwenu tulikuwa tunawaambia hebu mtuache tuzike. Kilichoko mbele yetu sisi ni kumpumzisha Madoda. Hicho ndo tunachokiomba.